Mimi kwa majina naitwa Ramadhani Ali Kambio, ni mzaliwa wa Kabambugu, mkazi wa Mahuu, wilayani Same. Naweza kulizungumzia kama vile mvua. Mabadiliko ya tabia nchi yapo kwa sababu hata mfumo wa mvua za vuli na masika zimebadilika. Mvua za masika zilikuwa zinakuja Januari mwezi wa pili mpaka wa tatu, lakini sasa hivi mvua zinachelewa mpaka mwezi wa 4 ndio mvua zinakuja. Hiyo ni moja la mabadiliko ya tabia nchi. Lingine ni kwamba kwenye vuli mvua zilikuwa zinaanza mwezi wa 10 mpaka 11. Sasa hivi wakati mwingine hakuna, au labda zinakwenda mpaka mwezi wa 12 ndio zinanyesha. Unakuta hazina tija kwa wakulima. Hiyo hali ya mabadiliko ya tabia nchi inabidi kwenye kilimo sasa hivi tutumie mbegu za muda mfupi badala ya zile tulizokuwa tunatumia ambazo zinaweza zikachukua muda mrefu ambao hatima yake tunakuwa hatuna mazao. Lakini tutumie hizi za muda mfupi ili kufanikisha kuendana na hii hali tulio nayo ambayo ni mabadiliko ya tabia nchi. Ili kuendana na hii tabia ya mabadiliko hii, la kufanya ni kwenye mpango wa kilimo tuendelee kutumia mbegu za muda mfupi, na hasa kwenye masika na kwenye vuli.